Shalom ndugu mpendwa, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na nikutakie heri ya msimu mwingine ambao tumeuingia. Karibu katika mfululizo wa Let There Be Light. Hii sasa ni sehemu ya nne, ni msimu wa nne, lakini sehemu ya kwanza. Katika msimu wa nne sehemu ya kwanza tuna kichwa kikubwa ambacho kinaitwa kumsikia Mungu, lakini kuna kichwa kidogo ambacho nimekiita atakapokutukuza. Tutasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari ule wa kwanza. Biblia inasema hivi: itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu, sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote. Katika mstari ambao ninausoma nimebold maneno atakapokutukuza, na ndio maana nimesema kwamba atakapokutukuza itakuwa ni kichwa kidogo cha kichwa kikubwa cha kumsikia Mungu, maana ndio mfululizo ambao tutakuwa tunatembea nao. Mstari huu una ahadi kubwa sana, ambapo anasema ahadi hiyo ni kutukuzwa juu ya mataifa. Kwa lugha nyingine ni kwamba Mungu anafanya wewe utukuke kupitia yeye. Sasa unapaswa utambue pia kwamba tukuzo lipo sababu umembeba Mungu kwa Kristo Yesu. Lakini mara nyingi umetembea nje ya ahadi hii. Ahadi ipi? Maana amesema hivi, atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Unakuta namna tunavyoenenda kwenye majukumu tulio nayo, inaweza ikawa ni kazi, inaweza ikawa ni kwenye huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako. Kuna namna hili neno halitimii kwenye maisha yako, lakini ni ahadi ambayo ipo kwenye neno la Mungu. Sasa tukuzo linapokuja nje ya kumbeba Mungu, jua kabisa anguko la huyo ambaye anatukuzwa, amelibeba hilo tukuzo, ni kubwa. Kwa mfano, Mfalme Herode aliposifiwa, alipotukuzwa, kwa sababu alijiinua yeye, na nje ya hapo alijiinua yeye akaacha kumuinua Mungu juu ya ile hotuba aliyoitoa. Mwisho wa siku alikufa. Ndio maana nasema tukuzo linapokuwa nje ya kumbeba Mungu, anguko lake ni kubwa. Kwa sababu Mungu humuweka amtakaye, humuondoa amtakaye. Hivyo basi, penda kuwa mtu mnyenyekevu na amua kutembea naye hatua kwa hatua. Tena kwa mwaka mwingine ambao umeuanza, tembea naye hatua kwa hatua. Ukitembea naye hatua kwa hatua, ndiposa ahadi hii ya kutukuzwa juu ya mataifa yote itakuwa amini. Hivyo mpendwa rafiki, katika Yohana 12:32 neno la Mungu linasema, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Kwa hiyo sasa unapomuinua yeye, anapotukuzwa, anawavuta wengine kwake kupitia yeye, kupitia wewe. Sasa ambacho inatakiwa ukijue na ukifahamu kwamba ule utukufu ni wa kwake, alichokifanya ni cha kwake, sio chako. Ndio maana anasema hivi, akiinuliwa juu ya nchi atawavuta wote waje kwa nani? Waje kwake. Anayefanya kazi ya kumuinua ni wewe, anayefanya kazi ya kumtukuza ni mimi na wewe. Ahadi ya kutukuzwa imefichwa kwenye kusikia sauti ya Bwana kwa bidii. Mpendwa wangu katika Kristo Yesu, tunahitaji bidii sana kumsikia Mungu juu ya maisha yetu, sababu kuishi kwetu kumefichwa kwenye kusikia sauti yake kwa bidii. Bidii huwekwa mahala ambapo mtu anaufahamu. Sasa unapaswa ujue kwamba unahitaji kujua na kufahamu. Unahitaji kujua na kufahamu Mungu anaongeaje na anazungumza kwa namna gani. Nipende tu kukaribisha Kwamba katika mfululizo ambao tumeuanza pia tutajua Mungu anazungumza vipi na kwa namna gani, na wewe kama mtoto wake unapaswa ufanye kitu gani. Kama ilivyo kawaida yetu katika Let There Be Light, tunakuwa na angalizo na azimio. Angalizo ni hili: tukuzo limefichwa katika kumbeba Kristo Yesu na kumsikia yeye kwa bidii. Nje ya hapo anguko liko karibu. Azimio letu ni kwamba azimia kuweka juhudi kumbeba Yesu kwa kusikia neno lake na sauti yake. Mwisho kabisa nimalize kwa sala. Mungu, tunasema asante kwa neema yako na kwa mwaka mwingine uliotupa. Tunaomba tuanze na wewe, tutembee na wewe, na kwenye yote tutendayo tuwe na wewe, maana tukiwa na wewe tuna uhakika na usalama wetu. Bariki mipango tulionayo, ithibitishe e Bwana kwa utukufu wa jina lako takatifu. Kwa Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki wewe ambaye umekuwa unafuatilia vipindi hivi, hata wewe ambaye ulikuwa ufuatilii, Mungu akubariki. Lakini kama kuna mtu ambaye umepata neema ya kusikiliza kipindi hiki na Yesu hajafanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nafasi iko wazi. Unaweza ukarudia maneno haya kwa kusema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, ninahitaji msamaha wako. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu na andika jina langu katika kitabu cha uzima. Asante kwa kunipokea. Asante kwa kunisamehe. Asante Yesu Kristo, kwa maana sasa nimefanyika mtoto wako. Amen. Mungu akubariki. Kama umefanya sala hii, unaweza ukawasiliana nasi na kutupa taarifa zako kupitia namba ambazo zinaonekana katika akaunti yetu. Mungu akubariki na uwe na wakati mwema. Unaweza ukashare jumbe hizi kwa mtu mwingine. Amen.